Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kutupa afya na uzima na tukaweza kuhudhuria katika kikazi hichi kitukufu, kikazi ambacho kinasoma maneno matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu sio ujanja wetu, isipokuwa ni mapenzi na matakwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutuwezesha sisi tukaacha shughuli zetu tukaweza kuja kusikiliza maneno matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani wapo wengi ambao wametuzunguka hapa hawana kazi za kufanya, lakini hawakuweza kufika hapa kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwawezesha kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo sisi Allah alotuwezesha tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya shukrani hizo, ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika Uislamu, tumemaliza musabaka wetu ambayo ilikuwa ni fainali ya pili ya mashindano ya 10 ya kuhifadhi Qur'ani, mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam yanayoandaliwa na taasisi ya Asw-haabul Kahfi Islamic Centre.
في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية، فيها عين جارية، فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة.
خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi tukufu, anasema man qaraa harfan min kitabillah falahu biha hasana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba mtu yeyote ambaye atasoma herufi moja kutoka kwenye kitabu cha Allah ambacho ni Qur'ani tukufu, basi Allah subhanahu wa ta'ala anamwandikia jema, na katika kila jema moja bi'ashr analipwa 10. Kwa hiyo kazi mlioifanya ya kutusomea Qur'ani na juhudi mlizozifanya, nikupongezeni sana kwa hiyo kazi.